Mpenzi mtazamaji wa Chagua Ukweli TV, ni kualike sasa katika kipindi hiki kingine tena cha Zaburi za Sifa, ikiwa ni mwendelezo wa semina za uwakili katika jimbo hili la Mara kutokea mkoa huu wa Mwanza. Na leo tuko katika mtaa wa Buhima, kanisa la Kamea, na mbele yako unaowatazama sasa ni kwaya kutoka kanisa la Igongo, na watakuja na nyimbo mbili kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Na si hao tu, wako wengine pia waimbaji ambao watatubariki katika kipindi hiki cha Zaburi za Sifa, kwaya kutoka kanisa la Buhima. Nikualike tu mtazamaji na mfuatiliaji wa TV Chagua Ukweli TV, endelea kuwa mfuatiliaji wa vipindi hivi na muendelezo wa semina hizi za uwakili katika kujenga ufalme wa Mungu. Nikualike sasa kwa ajili ya usikilizaji mzuri na Bwana akubariki sana. Tuombe. Baba mwema na Mungu wetu unaishi juu milele zote, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki kingine tena kinachokwenda kuendelea cha Zaburi za Sifa, tukimsifu na kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Kuwa pamoja nasi ukatuongoze, tumeomba kwa imani ni katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Ramani inaonesha mwisho karibu, vitu vyote vilivyomo vitatoweka. Ramani inaonesha mwisho karibu, vitu vyote vilivyomo vitatoweka.
Hebu isome ramani ya
ulimwengu
inaonesha ulimwengu
ukingoni.
Hebu isome ramani ya
ulimwengu
inaonesha ulimwengu
ukingoni. Matukio yote yaonesha wazi yu mlangoni, yuaja upesi tena kila jicho na litamwona. Matukio yote yaonesha wazi yu mlangoni, yuaja upesi tena kila jicho na litamwona. Ramani inaonesha mwisho karibu, vitu vyote vilivyomo vitatoweka. Ramani inaonesha mwisho karibu, vitu vyote vilivyomo vitatoweka.
Hebu jihoji moyoni mwako,
Je, u tayari
ulikabili pambano lini?
Mbele yetu?
Hebu jihoji moyoni mwako,
Je, u tayari
ulikabili pambano lini?
Mbele yetu? Lango la rehema karibu lafungwa kwa wasiojali, ufanye juhudi, nyosha mapito, Yesu yuaja.
Vyote vilivyomo vitatoweka. Ramani inaonesha mwisho karibu, vitu vyote vilivyomo vitatoweka. Ramani inaonesha mwisho karibu, vitu vyote vilivyomo vitatoweka. Mji ule Yerusalemu uliopambwa kwa lulu safi, tutauingia. Milango ya mji ni mitatu kila upande, ya wana wa Israeli tutauingia. Tutauingia mji ule Yerusalemu uliopambwa kwa lulu safi, tutauingia. Milango ya mji ni mitatu kila upande, ya wana wa Israeli tutauingia. Piga panda tukazane, tufikie mji ule wa ahadi. Piga panda tukazane, tufikie mji ule wa ahadi. Kazi yake Yesu ni kuombea wenye dhambi wayashinde majaribu yote, waende mbinguni. Wale washindaji watavikwa mavazi safi yenye furaha ya milele, furaha milele. Kazi yake Yesu ni kuombea wenye dhambi wayashinde majaribu yote, waende mbinguni. Wale washindaji watavikwa mavazi safi yenye furaha ya milele, furaha milele. Piga panda tukazane, tufikie mji ule wa ahadi. Piga panda tukazane, tufikie mji ule wa ahadi.
Mwokozi Yesu alikwenda kututayarishia makao. Mwokozi Yesu alikwenda kututayarishia makao. Mwenzangu.
Piga panda tukazane, tufikie mji ule wa ahadi. Piga panda tukazane, tufikie mji ule wa ahadi.
Maji tena kina kirefu, mawimbi ni makali, nani atuokoe? Tuko ndani ya meli, katikati ya maji, tena kina kirefu, mawimbi ni makali, nani atuokoe? Yesu na uturehemu, yeye na utuokoe, shida zinapotusonga, Yesu njoo uturehemu, Yesu na uturehemu, tena na utuokoe, shida zinapotusonga, Yesu njoo uturehemu. Inayozungumba safari ni ya wewe umeanguka na kukata tamaa, nani atuokoe? Giza limezunguka, safari ni ya shida, wengi umeanguka na kukata tamaa, nani atuokoe? Yesu na uturehemu, tena na utuokoe, shida zinapotusonga, Yesu njoo uturehemu, Yesu na uturehemu, tena na utuokoe, shida zinapotusonga, Yesu njoo uturehemu. Imani yetu haba katika jaribu, ndiyo unyonge wetu, tuwako safarini, Yesu njoo tuokoe. Imani yetu haba katika majaribu, ndiyo unyonge wetu, tuwako safarini, Yesu njoo tuokoe. Yesu njoo uturehemu, tena na utuokoe, shida zinapotusonga, Yesu njoo uturehemu, Yesu na uturehemu, tena na utuokoe, shida zinapotusonga, Yesu njoo Uturehemu. Yesu na uturehemu, tena na utuokoe, shida zinapotusonga. Yesu njoo uturehemu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, shida zangu sitanyamaza, kwenye shida atanisaidia, ananipenda, anijali. Nitamwambia Yesu Mwokozi, shida zangu sitanyamaza, kwenye shida atanisaidia, ananipenda, anijali. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Dunia inaponishawishi nikuacheni penye dhambi, nitamwambia nisaidie, nitamshindi siku zote. Dunia inaponishawishi nikuacheni penye dhambi, nitamwambia nisaidie, mimi ni mshindi siku zote. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Nitamwambia yanayokera na rafiki, nikimwambia yaniokoa, yananiuliza shida zangu. Nitamwambia yanayokera ni mwenye pendo na rafiki, nikimwambia ataniokoa, yaniuliza shida zangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia.
Bwana Yesu anakuja. Alisema myaonapo hayo, changamkeni, mtazame juu, kwa kuwa ukombozi umekaribia. Hakika Bwana Yesu anakuja. Hakika Bwana Yesu anakuja. Homa ya dunia inazidi kupanda, magonjwa makubwa, njaa, matetemeko, mafuriko, moto, yote yatutangazia kwamba mwisho wa yote unakuja. Homa ya dunia inazidi kupanda, magonjwa makubwa, njaa, matetemeko, mafuriko, moto, yote yatutangazia kwamba mwisho wa yote unakuja. Alisema myaonapo hayo, changamkeni, mtazame juu, kwa kuwa ukombozi umekaribia. Hakika Bwana Yesu anakuja. Hakika Bwana Yesu anakuja. Alisema myaonapo hayo, changamkeni, mtazame juu, kwa kuwa ukombozi umekaribia. Hakika Bwana Yesu anakuja. Hakika Bwana Yesu anakuja. Tukesheni kwa sala pia kwa maombi, huku tukiukomboa wakati ni huu wa kujiandaa kuungama na kutubu, ili ajapo tuwe ni tayari. Tukesheni kwa sala pia kwa maombi, huku tukiukomboa wakati ni huu wa kujiandaa kuungama na kutubu, ili ajapo tuwe ni tayari. Alisema myaonapo hayo, changamkeni, mtazame juu, kwa kuwa ukombozi umekaribia. Hakika Bwana Yesu Fanya kazi siku hiyo, tena kaitakasa na kuibarikia na kuifanya kuwa takatifu.
Hivyo nasi tuige mfano,
Wake Mungu
tusifanye shughuli zetu,
siku hiyo,
tumwimbie na kumtukuza
siku hiyo,
kwa maombi pia kwa sala.
siku hiyo
Hivyo nasi tuige mfano,
kwake Mungu
tusifanye shughuli zetu.
siku hiyo. Sabato ilianzia Edeni, Mungu alipomaliza uumbaji, kamwekea mwanadamu pumziko, ambalo ndiyo siku ya Sabato. Sabato ilianzia Edeni, Mungu alipomaliza uumbaji, kamwekea mwanadamu pumziko, ambalo ndiyo siku ya Sabato. Mungu kapumzika, tena kastarehe, hakuifanya kazi siku hiyo, tena kaitakasa na kuibarikia na kuifanya kuwa takatifu.
Hivyo nasi tuige mfano,
Wake Mungu
tusifanye shughuli zetu,
siku hiyo,
tumwimbie na kumtukuza
siku hiyo,
kwa maombi pia kwa sala.
siku hiyo
Hivyo nasi tuige mfano,
kwake Mungu
tusifanye shughuli zetu.
siku hiyo. Imesalia raha ya Sabato, hata tutakapoishi juu mbinguni. Sabato hata Sabato mbele za Mungu, tukimsujudia na kumwomba. Imesalia raha ya Sabato, hata tutakapoishi juu mbinguni. Sabato hata Sabato mbele za Mungu, tukimsujudia na kumwomba. Mungu kapumzika, tena kastarehe, hakuifanya kazi siku hiyo, tena kaitakasa na kuibarikia na kuifanya kuwa takatifu.
Hivyo nasi tuige mfano,
Wake Mungu
tusifanye shughuli zetu,
siku hiyo,
tumwimbie na kumtukuza
siku hiyo,
kwa maombi pia kwa sala.
siku hiyo
Hivyo nasi tuige mfano,
kwake Mungu
tusifanye shughuli zetu.
siku hiyo.
Chirameka na mwelusi weswe Yesu alichiramira. Jajo jamurwire Irameka jambo na mwelusi weswe Yesu alichiramira. Chitalisigana nawe jasubone kuchitebe cha ingoma imbele ya Mungu. Chitalisigana nawe jasubone kuchitebe cha ingoma imbele ya Mungu. Bibi byonechwe nokusulumbala na jinyango ja mchalo jiliyeyu kuwa. Bibi byonechwe nokusulumbala na jinyango ja mchalo jiliyeyu kuwa. Chikole milimu yomkisha weswe abantu bone bamenye ukwenda kwa Mungu. Chikole milimu yomkisha wese abantu bone bamenye okwenda kwa Yesu. Tumika shambani mwa Bwana, naye Bwana atakuheshimu. Historia zipo zinaonesha walomtumikia aliwaheshimu. Tumika shambani mwa Bwana, naye Bwana atakuheshimu. Historia zipo zinaonesha walomtumikia aliwaheshimu.
Alitumia fimbo Musa kuwavusha Israeli, alimtoa Danieli
katika tundu la simba.
Kuwavusha Israeli, alimtoa Danieli
katika tundu la simba. Heri wale watumikao kwa Bwana, watapata thawabu mbinguni. Jiji zuri la mbinguni litakuwa thawabu yao, watatawala milele zote. Heri wale watumikao kwa Bwana, watapata thawabu mbinguni. Jiji zuri la mbinguni litakuwa thawabu yao, watatawala milele zote.
Fanani na heshima ya Mungu. Ukitaka kuheshimiwa na Mungu, hebu tumika shambani mwake. Heshima za dunia hii hazifanani na heshima ya Mungu. Ukitaka kuheshimiwa na Mungu, hebu tumika shambani mwake.
Alitumia fimbo Musa kuwavusha Israeli, alimtoa Danieli
Eli katika tundu la simba.
kuwavusha Israeli, alimtoa Danieli.
Eli katika tundu la simba. Heri wale watumikao kwa Bwana, watapata thawabu mbinguni. Jiji zuri la mbinguni litakuwa thawabu yao, watatawala milele zote. Heri wale watumikao kwa Bwana, watapata thawabu mbinguni. Jiji zuri la mbinguni litakuwa thawabu yao, watatawala milele zote.
Kwa jina naitwa Penina Thomas Songora, ninasoma kidato cha 4 katika shule ya Adventista wa Sabato Kamea. Kwa niaba ya wanafunzi, napenda nitambulishe shule yetu. Hii ni shule ya Adventista wa Sabato Kamea iliyoko wilayani Ukerewe, lakini pia ni shule maalum ambayo inafundisha elimu ya kidunia, inafundisha pia elimu ya kimbingu. Katika elimu ya kimbingu tunaweza kupata watu kama wainjilisti wa vitabu pia na mapasta. Lakini pia katika shule yetu tunajifunza elimu dunia ambayo inaweza kutoa watu maalum kama maprofesa, walimu, madaktari na wengine pia. Napenda nimkaribishe mwenzangu azungumze kidogo kuhusiana na kwaya yetu.
Kwa majina ninaitwa Vanessa Emmanuel, ninatokea shule ya Adventista Sabato Kamea. Wakati huu iliyoko mbele yenu ni kwaya kutoka katika shule ya Adventista Kamea. Mbele yenu inawaletea programu ya nyimbo.
Na tunatumaini kwamba watazamaji wote mnaotazama masaa haya mtabarikiwa. Je, ungependa kusikiliza ni nyimbo gani kwaya yetu inapenda kuwaletea wakati huu? Unakaribishwa kwa ajili ya kusikiliza. Mbarikiwe mnapoendelea kuangalia.
Maisha yaliyo ndani yake Yesu yana furaha tena yana amani. Maisha yaliyo ndani yake Yesu hayajawahi fanana na chochote. Maana ukiwa ndani ya Yesu, amani, furaha utapata. Hata kama ukiwa kwenye magumu gani, ushindi utapatikana. Hata kama ukiwa kwenye magumu gani, ushindi utapatikana. Maisha yaliyo ndani yake Yesu yana furaha tena yana amani. Maisha yaliyo ndani yake Yesu hayajawahi fanana na chochote. Maana ukiwa ndani ya Yesu, amani, furaha utapata. Hata kama ukiwa kwenye magumu gani, ushindi utapatikana. Hata kama ukiwa kwenye magumu gani, ushindi utapatikana. Tukimtegemea Yesu atatupa ushindi maishani. Asema njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo ya dhambi. Tukimtegemea Yesu atatupa ushindi maishani. Asema njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo ya dhambi.
Ajabu kabisa wito wake Yesu, wengi hatujataka kuitikia. Ajabu kabisa tunaendelea kudumu katika maisha ya dhambi zetu. Karibu Mwokozi atatoka kwenye chumba cha upatanisho. Siku ile rehema itakapokomeshwa, hakuna nafasi ya wokovu. Siku ile rehema itakapokomeshwa, hakuna nafasi ya wokovu. Ajabu kabisa wito wake Yesu, wengi hatujataka kuitikia. Ajabu kabisa tunaendelea kudumu katika maisha ya dhambi zetu. Karibu Mwokozi atatoka kwenye chumba cha upatanisho. Siku ile rehema itakapokomeshwa, hakuna nafasi ya wokovu. Siku ile rehema itakapokomeshwa, hakuna nafasi ya wokovu.
Tukimtegemea Yesu atatupa ushindi maishani. Asema njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo ya dhambi. Tukimtegemea Yesu atatupa ushindi maishani. Asema njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo ya dhambi. Tukimtegemea Yesu atatupa ushindi maishani. Asema njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo ya dhambi.
Tuongoza. Neno lake ni taa maishani, linayo nguvu, mwangaza kwa wote. Neno hili, neno tamu linatusimamia. Neno hili, neno tamu linatusimamia. Neno lake mwangaza kwa wote. Neno hili, neno tamu linatusimamia. Neno hili, neno tamu linatusimamia. Usiwe na shaka pale ndugu unaposhindwa, mwite Mwokozi Yesu naye ataitika. Yeye yu mwaminifu hatatuacha kamwe. Yeye Bwana hutuongoza. Usiwe na shaka pale ndugu unaposhindwa, mwite Mwokozi Yesu naye ataitika. Yeye yu mwaminifu hatatuacha kamwe. Yeye Bwana hutuongoza. Neno lake ni taa maishani, linayo nguvu, mwangaza kwa wote. Neno hili, neno tamu linatusimamia. Neno hili, neno tamu linatusimamia. Neno lake ni taa maishani, linayo nguvu, mwangaza kwa wote. Neno hili, neno tamu linatusimamia. Neno tamu linatusimamia. Neno lake ni taa maishani, linayo nguvu, mwangaza kwa wote. Neno hili, neno hili, neno tamu linatusimamia. Hakika hakuna aliye kama Mungu, Muumba wa mbingu, nchi na dunia, ajuaye kusamehe maovu ya wanadamu, pia atende mambo mengi ya ajabu kwa mimi nisiyestahili tu. Hakika hakuna aliye kama Mungu, Mungu wetu. Hakika ajuaye kusamehe maovu ya wanadamu, pia atende mambo mengi ya ajabu kwa mimi nisiyestahili tu. Hakika hakuna aliye kama Mungu, Mungu wetu. Wewe Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, tena mwingi wa rehema, huruma zako twahitaji, twende wapi Bwana? Tupe kibali.
Mbele zako, tutumike kwa kazi yako, maana ni wewe uliotuita, twende wapi Bwana? Wewe ndiwe Mungu wetu, tena mwingi wa rehema, huruma zako twahitaji, twende wapi Bwana? Tupe kibali mbele zako, tutumike kwa kazi yako, maana ni wewe uliotuita, twende wapi Bwana? Mungu ungelikuwa mwanadamu, maisha yetu yasingekuwepo. Kwa maovu haya tutendayo kila wakati Bwana, lakini wewe watusamehe, tujapo kwa toba mbele zako, tukufananishe na nani ewe Mungu, Mungu wetu? E Mungu, ungelikuwa mwanadamu, maisha yetu yasingekuwepo. Kwa maovu haya tutendayo kila wakati Bwana, lakini wewe watusamehe, tujapo kwa toba mbele zako, tukufananishe na nani ewe Mungu, Mungu wetu? Wewe Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, tena mwingi wa rehema, huruma zako twahitaji, twende wapi Bwana? Tupe kibali mbele zako, tutumike kwa kazi yako, maana ni wewe uliotuita, twende wapi Bwana? Wewe ndiwe Mungu wetu, tena mwingi wa rehema, huruma zako twahitaji, twende wapi Bwana? Tupe kibali mbele zako, tutumike kwa kazi yako, maana ni wewe uliotuita, twende wapi Bwana? Wewe ndiwe Mungu wetu, tena mwingi wa rehema, huruma zako twahitaji, twende wapi Bwana? Tupe kibali mbele zako, tutumike kwa kazi yako, maana ni wewe uliotuita, twende wapi Bwana? Wewe ndiwe Mungu wetu, tena mwingi wa rehema, huruma zako twahitaji, twende wapi Bwana? Tupe kibali mbele zako, tutumike kwa kazi yako, maana ni wewe uliotuita, twende wapi Bwana? Nitaimba sifa zako Mfalme Bwana, maana fadhili za dumu ni vyatoka kwako, ewe Bwana mweza wa yote. Nitaimba sifa zako Mfalme Bwana, maana fadhili za dumu, zadumu upendo na amani vyatoka kwako, ewe Bwana mweza wa yote. Neno lako ndiyo taa maishani mwetu, hutupatia mwangaza.
Moyoni, ahadi zako za upendo ulizitoa kwetu. Neno lako ndiyo taa maishani mwetu, hutupatia mwangaza moyoni. Ahadi zako za upendo ulizitoa kwetu, kwa yeyote anayekuamini. Faraja yetu ya maisha ni kwako Bwana, tukijiweka mikononi mwako. Mwako yeyote asomaye na kufuata neno ana mwanga maishani mwake. Faraja yetu ya maisha ni kwako Bwana, tukijiweka mikononi mwako. Mwako yeyote asomaye na kufuata neno ana mwanga maishani mwake. Neno lako ndiyo taa maishani mwetu, hutupatia mwangaza moyoni. Ahadi zako za upendo ulizitoa kwetu, kwa yeyote anayekuamini. Neno lako ndiyo taa maishani mwetu, hutupatia mwangaza moyoni. Ahadi zako za upendo ulizitoa kwetu, kwa yeyote anayekuamini. Neno lako ndiyo taa maishani mwetu, hutupatia mwangaza moyoni. Ahadi zako za upendo ulizitoa kwetu, kwa yeyote anayekuamini. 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 Na kumwabudu, kuzishika sheria zake. Kwa upendo tusihi tutekeleze kama alivyosema Bwana Mungu, maana kwa hakika atahukumu kila mmoja na kazi yake. Katika safari yetu ya imani, Mungu kauweka utaratibu wa kumwamini na kumwabudu, kuzishika sheria zake. Kwa upendo tusihi tutekeleze kama alivyosema Bwana Mungu, maana kwa hakika atahukumu kila mmoja na kazi yake. Anakuja na mawingu kuchukua walio, anakuja na mawingu kuchukua walio wake, atupeleke kule mbinguni kama ahadi inavyosema.
Mbio tuifikie mbele hiyo. Japo vikwazo ni vingi vyatusonga, shetani naye atuandama, akijaribu kututoa katika taratibu yake. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao, hiyo ni ahadi ya Bwana Mungu. Anachohitaji tupige mbio tuifikie mbele hiyo. Anakuja na mawingu kuchukua walio wake, atupeleke kule mbinguni kama ahadi inavyosema. Anakuja na mawingu kuchukua walio wake, atupeleke kule mbinguni kama ahadi inavyosema. Anakuja na mawingu kuchukua walio wake, atupeleke kule mbinguni kama ahadi inavyosema. Anakuja na mawingu kuchukua walio wake, atupeleke kule mbinguni kama ahadi inavyosema. Anakuja na mawingu kuchukua walio wake, atupeleke kule mbinguni kama ahadi inavyosema. Atupeleke kule mbinguni kama ahadi inavyosema. Atupeleke kule mbinguni kama ahadi inavyosema. Atupeleke kule mbinguni kama ahadi inavyosema.
Naam, ni kwaya ya kanisa au shule ya Waadventista wa Sabato Kamea. Ni kati ya shule bora sana katika jimbo letu la Mara Conference. Nimepata fursa pekee sana kukutana nao katika mikutano ya semina za uwakili. Semina hizi leo mtatusamee, upande wa mafundisho hatakuwa hewani kwa sababu ya changamoto za kimawasiliano, lakini ninaamini umebarikiwa na kwaya kutoka makanisani, lakini hapa tulipo ndio Kamea penyewe, na hivyo masaa haya ya usiku bado tuko kanisani. Nikupongeze wewe unayetufuatilia kutoka kule Oman, nimeona meseji yako na maeneo mbalimbali. Bwana abariki sana. Waimbaji hawa wanaenda tena kuendelea kutubariki, na mwisho ataongea kiongozi wa shule akueleze namna ya kuwaleta watoto wako hapa ili na wao pia wapate baraka za Bwana pamoja na elimu dunia kama walivyosema wao wenyewe. Hapa wanaandaliwa kwa ajili ya uzima. Mimi ni balozi wa shule za Waadventista wa Sabato, lakini pia ni mkurugenzi wa idara ya uwakili Mara Conference. Na hapa tumekuwa na semina za uwakili ambazo zinaenda na kauli mbiu inayosema nitakwenda kwa ibada na matoleo, kwani ibada hukamilishwa na matoleo. Na tumekuwa na kwaya pamoja na waumini mbalimbali kwa semina hizi. Sasa barikiwa na wimbo mwingine, na baada ya hapo utakutana na kiongozi wa shule hii. Atatuambia ni nani, hatimaye atakwambia namna ya kufika hapa na kupata nafasi katika shule hii bora. Bwana akubariki.
Wavunaji wa Bwana, mbona mwalala usingizi mzito, huko mavuno shambani yaharibika tu. Wavunaji wa Bwana, mbona mwalala usingizi mzito, huko twendeni tutangaze.
Neno watu walisikie, wapate kuokolewa. Amkeni, twendeni tutangaze. Dhambi imetawala ulimwenguni, watu wapotea, tena hawajui wapi wapate wokovu. Dhambi imetawala ulimwenguni, watu wapotea, tena hawajui wapi wapate wokovu. Amkeni, twendeni tutangaze neno, watu walisikie, wapate kuokolewa. Amkeni, twendeni tutangaze neno, watu walisikie, wapate kuokolewa. Ujumbe tumepewa tuwahubiri mataifa yote, tuwaelekeze njia wapate uzima. Ujumbe tumepewa tuwahubiri mataifa yote, tuwaelekeze njia wapate uzima. Amkeni, twendeni tutangaze neno, watu walisikie, wapate kuokolewa. Amkeni, twendeni tutangaze neno, watu walisikie, wapate kuokolewa. Amkeni, twendeni tutangaze neno, watu walisikie, wapate kuokolewa.
Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunamtukuza Bwana kwa nyimbo nzuri hizi zilizotolewa na kwaya wa Adventista wa Sabato Kamea Adventist School. Ni shule ya pekee ambayo inatoa malezi ya kiroho na kimwili. Na kwa namna pekee, mtazamaji na msikilizaji, tunakualika katika shule hii. Hii ni shule pendwa na ni shule inayomuinua Mungu. Na ukitaka mwanao apate mafanikio ya hapa duniani na mbinguni, tunakukaribisha Kamea Adventist School. Kama ulivyosikia, wana nyimbo nyingi nzuri na tamu za kupendeza zinazoweza kumuinua Mungu. Na hivyo sio nyimbo tu, wanafunzi hawa wanafanya vizuri katika taaluma yao na wanafanya vizuri sana. Kwa hivyo nikukaribishe katika shule yetu ya Kamea Adventist School. Na kimsingi ni kwamba ukihitaji kupata mawasiliano, tuna mawasiliano ya shule ambayo nitakutajia namba zake za simu ili uweze kuifikia shule yetu ya Kamea. Mimi mbele yenu nayezungumza ni mhazini wa shule ambaye mawasiliano yangu ni 0687 426 177, 0687 0687 426 177. Kwa hivyo shule yetu ya Kamea inakukaribisha sana. Shule yetu ipo katika visiwa vya Ukerewe na tunakukaribisha, tukukaribishe tena katika programu nyingine ya uimbaji panapo majaliwa. Bwana akupenda na akubariki sana. Asanteni. Basi tunaweza tukapata ombi wakati tunapohitimisha programu hizi. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana. Watazamaji na wasikilizaji wamesikiliza nyimbo hizi.
Ninakusihi kwa neema yako pekee kwamba nyimbo hizi zisiwe ni kiburudisho tu, bali ziweze kuwaongoa katika maisha yao ya sasa na yajayo, waweze kuwa na ufalme wako. Lakini pia kwa namna pekee Bwana, bariki semina zilizokuwa zinatolewa leo, ziweze kuwa na manufaa makubwa katika maisha yetu, ziweze kubariki na kuleta mabadiliko katika conference yetu ya Mara, pia katika dunia nzima, kwa wale watakaokuwa wameweza kusikia na kusambaza ujumbe wako. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, amen.